Ndugu yangu Muislamu, hebu tujitahidi sana. Yaliyopita yamepita, tunatakiwa tujitahidi kwa sasa tuweze kutengeneza mbele yetu. Na ndugu yangu Muislamu, ziko alama nyingi sana za kujiangalia na kujua, je, niliyoyafanya nikoje? Alama zipo nyingi. Moja ya alama hizo, jiangalie, je, kwanza kabisa ni adamu rujui ila dhambi baada taa, ni kuto kurudia kwenye makosa baada ya kuwa umetii, baada ya kuwa umeomba msamaha, baada ya kuwa umejitoa kwenye makosa hayo. Wengi wetu tulijitoa kwenye makosa, tulijitoa kwenye makosa, kila mmoja akataka akawa anataka amridhishe Allah. Ni kuto kurudi. Maana yake ukirudi kwenye makosa yale, hiyo ni dalili kwamba ulichofanya kule hakiko sawa. Hilo la kwanza, adamu rujui ila almaasiya baada taa, kuto kurudi kwenye maasi baada ya kuwa tayari umeshatoka. Jambo la pili, alkhawfu wal alwajal wal khawfu min adami qabuli alamal, ni kuwa na hofu kwamba hivi kuto kukubaliwa matendo yako, kuwa na hofu kwamba kuto kukubaliwa matendo yako uliyoyafanya. Waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, atakayeshukuru basi afahamu shukurani hizo manufaa ni ya kwake mwenyewe, sio ya Mungu, na atakayekanusha basi ajue Mwenyezi Mungu wala hana haja na yeye. Tena Mwenyezi Mungu ni mpole kabisa, msamehevu. Ndugu yangu, jambo la tatu, hubu taa wa karhu al-maasiya, ni kupenda mambo ya utiifu, mambo mazuri, na wakati huo huo unayachukia yale mambo yote yaliyokuwa mabaya. Hii ni alama ya kujua kwamba umekubaliwa matendo yako. Na jambo la nne, almudawamatu ala al-a'mali saliha, ni kudumu mtu katika kufanya matendo yaliyokuwa mema. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba ya Rabbi, tudumishe katika kuyafanya yale yaliyokuwa mema. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tumeimaliza funga ya mwezi wa Ramadhani. Nimalizie kwa kusema hebu tuyaache mazoea. Ni aibu sana kuonekana kwamba Waislamu ndio walevi. Ni aibu sana kuonekana Waislamu ndio wazinzi. Ni aibu sana kuonekana Waislamu ndio wezi. Yaani itakuwa ni jambo la aibu kuonekana siku ya Idi Waislamu ndio wamemaliza baa zote zimejaa, gesi zote zimejaa kwa uzinifu, sio kwa sababu ya uzuri. Mitaani watu wanaleta kesi tu za kuibiwa na kuporwa na kunyang'anywa. Itakuwa ni aibu, na haya huwa yajitokeza karibu kila mwaka. Kwa nini ukubali kumpeleka mtoto wako kwenye disco toto? Kwa nini ukubali? Maana yake unamtengenezea mazingira mtoto wako wakati anakuwa akiwa mdogo, kwamba ukishakuwa mkubwa ukisikia siku ya Idi, maana yake lazima uende ukafanye yanayomkasirisha Allah, na yeye pia anakuangalia na anakusoma wewe kwa vitendo. Haya ndugu zangu Waislamu, hebu tuachane nayo kwa vitendo, tubadilike yale mazoea tuliyokuwa nayo nyuma, tuachane nayo. Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika yale unayopenda na kuyaridhia. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.